Na kutoka katika chumba chetu cha habari, Kenneth Bwire anatusomea habari zaidi za dunia kwa ufupi.
Kasisi wa Kimarekani Andrew Brunson anayeshikiliwa na serikali ya Uturuki kwa mashtaka ya ugaidi ataendelea kuzuiliwa nyumbani baada ya mahakama kukataa rufaa yake anayotaka waachiliwe huru. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiwekea Uturuki vikwazo kama sehemu ya kampeni ya kutaka kasisi huyo aachiliwe huru. Brunson amekuwa akizuiliwa gerezani kwa muda wa miezi 21 sasa kwa madai ya kusaidia kundi linaloongozwa na mhubiri wa Kiislamu wa Kituruki aliye uhamishoni Marekani, Fethullah Gulen, katika jaribio lililoshindwa la kumpindua Rais Recep Tayyip Erdogan. Mawakili waliyekuwa mkurugenzi wa kampeni za Rais Donald Trump, Paul Manafort, wanamlaumu aliyekuwa mshirika wake wa kibiashara kwa matatizo wakati wa kuanza kwa kesi inayomwandama ya udanganyifu wa kodi na malipo ya benki katika mji wa Alexandria, Virginia. Wakili wake Manafort katika kikao cha ufunguzi amesema kwamba mteja wake amefunguliwa mashtaka kwa sababu ya mshirika wake wa kibiashara ambaye pia ni tajiri wa Ukraine, Rick Gates. Na sherehe ya kurejesha mabaki ya wanajeshi waliokufa katika vita vya Korea miongo kadhaa iliyopita imefanyika hii leo nchini Korea Kusini na Hawaii. Sherehe hizo zinafanyika siku moja baada ya maafisa wa ulinzi wa Marekani kuambia Sauti ya Amerika kwamba Korea Kaskazini haijatoa taarifa yoyote kusaidia kutambua mabaki ya watu yaliyosafirishwa hadi Marekani wiki iliyopita.